A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah wala sta'anatan illa bihi walhamdulillahi wala thanaa illa alayhi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin rahmatillahi lil alamin wa miskil khitami lisairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu watazamaji wa ZVP Online, tupo tena katika darsa zetu za kuwaelimisha Waislamu, wapagani na wasiokuwa Waislamu kunako maudhui za Kiislamu. Leo tutaenda moja kwa moja katika mada ya ndoa. Lakini mada ya ndoa, kabla ya kuanza, kuna vipengele takriban vitano vinatakiwa vieleweke, na hili ni tatizo. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kutupa ilmu ya kati na kati, si kwamba tumesoma sana wala si kwamba hatukusoma sana, ila mutawasitu baina baina, tuko kati kwa kati. Ukiita waliosoma hatumo, ukiita wasiosoma hatumo. Na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengi ya Mtume yalikuwa kati na kati. Kabla ya kuiendea ndoa yenyewe na maudhui hiyo ya ndoa, tuangalie katika hizi nchi zetu za Afrika Mashariki pamoja na nchi za bara Arabu kama vile Kuwait, Qatar, Omani, Sharjah, Dubai. Hizi habari za ndoa, jambo la kusikitisha sana, wanawake wengi hawajaolewa ambao wamefikia umri wa kuolewa. Tatizo ni nini? Kwa nini hawaolewi? Sasa kuna hali mbili, kuna physical complication na kuna spiritual complication. Nitaeleza physical ni nini na spiritual ni nini. Physical ni ile hali ya kawaida ya binadamu, tunasema basic biology, maumbile yale ya kibinadamu ya mwanadamu. Amekushafikia binti kuolewa, tayari sifa zote za kumfanya aolewe zimetimia, lakini haolewi. Na bahati mbaya wengine katika majumba yao wana watoto watatu, wanne mpaka watano hawajaolewa, wanapishana miaka tu, huyu miaka 20, huyu 18, huyu 25, huyu 30. Kwa nini hawa wanawake hawaolewi? Ukitazama appearance zao na jinsi walivyo, haiyumkiniki kwamba huyu mwanamke hajaolewa mpaka anafikisha miaka 25, 30. Sasa huo ni upande wa physical. Nitakwenda upande wa spiritual, huko ndo nitagusa kidogo. Spiritual tunaweza kusema hali ya mapepo, hali ya mashaitani, hali ya uchawi ambayo huwa anapatiwa binti, na wengine hufanyiwa haya pale siku anayozaliwa. Tahadhari sana na wale watu wanaokuja kumtazama mtoto siku ya kwanza unapozaa. Tunaamua kubwaga hizi ilmu ili watu wapate faida. Usikubali mtoto wako apewe kitu na mtu wa aina yoyote, kwani uchawi huwa unakabidhiwa siku mtoto amezaliwa. Nuksi huwa inakabidhiwa siku mtoto amezaliwa. Balaa huwa linakabidhiwa siku mtoto amezaliwa. Kwa hiyo watakuja watu utadhani ni wema, wanakuja kumuona mtoto, kumbe wakimpa kitu akifumba kama ni uchawi, akikuwa lazima awe mchawi, na hamuwezi kumtoa katika uchawi kwa sababu aliupokea mwenyewe toka akiwa na siku moja. Kama ni mashetani, kama ni majini, hapa ndipo wanaharibiwa watoto. Lakini pia anaweza kupigwa nuksi kwa husda za baba mtu au mama mtu. Ndio maana utamuona binti mzuri, ana kila sifa ya kuwa mwanamke, lakini Kila mtu anamsema vibaya, kila mtu anamsonya, kila mtu anamuona kama kichefuchefu, kumbe tayari alikushatendwa. Sasa kuna baadhi ya shuyukhi wao huwa hawataki mambo haya. Sasa sisi tunayaweka wazi. Hii dini nzuri sana ya Kiislamu. Jambo ukiona halikuelei acha, lakini ukiona lina faida na wewe lifanye. Tumekatazwa kufanya uchawi, kufanya dawa tumeruhusiwa. Kwa hali hiyo, hawa watoto kwa nini hawaolewi? Wanatakiwa wakoshwe, wanatengenezewa dawa maalum, wanakoga, wanafanyiwa dua maalum. Basi baada ya muda mchache tu nyumba inafunguka. Uchawi ndugu zangu upo, mabalaa yapo. Kwa hiyo ukiwa na binti au mabinti, wasiliana nasi, tunaweza kukusaidia. Na kwa sababu tumeamua kufanya kuwa ni msaada, basi usitarajie kutakuwa na gharama kubwa sana. Kwanza tutakuwa tumepata faida, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tanakahu takathuru fa inni ubahiya bikum umami yaumal qiyama, oaneni kwa wingi, mzaane kwa wingi, ili mimi nipate fahari mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sasa ndugu yangu, mpaka leo bado tu hujastuka. Lakini pia kunakuwa na mabadiliko. Binti baada ya kuolewa, kabla ya kuolewa alipokuwa nyumbani, mambo yake mazuri yanakwenda vizuri, kila kitu kiko sawa. Baada ya kuolewa tu akiingia kwa mume, nuksi zinakuwa za kwake, balaa zinakuwa za kwake, kila kitu. Katika Qur'ani, kwa wale ambao watakuwa hawana uwezo labda wa kutufata tuliko mbali huku Tabora au Dar es Salaam, nataka kuwapa faida. Mabinti wa namna hiyo wazidishe sana kusoma kul huwallahu ahad kila siku mara 11 asubuhi, mara 11 jioni. Wazidishe sana kusoma kul a'udhu birabbil falaq mara 11 mchana asubuhi, mara 11 usiku, yani kabla ya jua wakati linachomoza na jua wakati linazama. Na vile vile wakithirishe kusoma kul a'udhu birabbin nasi mara 11 asubuhi na jioni. Kwa hiyo ina maana baada ya sala ya alfajiri na baada ya sala ya magharibi. Kisha wamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anayeweza mara 1000 asome mara 1000, anayeweza mara 500 asome mara 500, atakayeweza mara 100 asome mara 100. Lakini ni vizuri kufanya witri 1, 3, 5, 7. Kisha baada ya hiyo swala ya magharibi aswali rakaataini, rakaa mbili za kumuomba Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mwanaume anataka kuoa, baada ya kuyatekeleza hayo basi afanye hivyo, na akiwa ni mwanamke anataka kuolewa afanye hivyo. Lakini ziada ni lazima utuone mashehe, utuone walimu, kwa sababu haya mambo ni ya kiilmu, na ilmu huwa haipatikani hivi kwa ujanja ujanja tu. Umeangalia mara moja basi we umekuwa na nini. Na mtu yoyote asiyekuwa na shekhe, basi shekhe wake ni shaitani. Tutakupa dawa, utakoga, alafu utaona. Njoo wewe mwenye watoto watano, watoto wanne, watatu hawaolewi, biidhnillah, bihaki la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wataolewa hao watoto na watakwenda kwenye majumba yao, watakaa. Lakini baada ya kuolewa pia imeonekana watoto hawakai kwenye majumba. Pia hilo tutalifahamisha, na ziko dua zake, hatuwezi kuwapeni zote. Ziko dua maalum mwanamke akiingia katika nyumba aliyoolewa siku ya kwanza asome nini, afanye nini, basi atakuwa chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kudhuriwa na chochote. Na katika hayo ni hizo sura ambazo nimezieleza hapo. Tunagawa hizi ilmu kwa sababu tutakwenda ulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, nilikupeni kwa nini hamkutoa? Tusije tukaangamia kama wale matajiri walioangamia wakati wa nyuma kabisa. Mwenyezi Mungu alitoa amri matajiri wawasaidie masikini kwa kuwapa sadaka na zaka. Matajiri wakafanya mgomo kama matajiri wa sasa, wakiwaona masikini wanakimbia. Basi siku hiyo wale matajiri wakakubaliana usiku, Kwamba leo tusikubali hawa masikini asipate hata mmoja, tuondoke twende kwenye shamba usiku. Mwenyezi Mungu akalichoma lile shamba usiku likateketea kwa moto, na mlikuwa mna ndizi, mna zabibu, mna nini, mpaka wakalipotea shamba lao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuacha kutoa sadaka. Na leo matajiri wengi tulionao hawataki kutoa zaka, hawataki kutoa sadaka. Na moja kati ya kafara za dua, ndio maana unaambiwa unaweza ukapewa hizo kul huwallahu, ukapewa kul a'udhu birabbil falaq, lakini kafara yake huijui, ndio inabidi urudi kwa shekhe. Shekhe, kafara yake nini? Iko kafara ya swaum, unatakiwa ufunge. Iko kafara ya mnyama au ndege, kuku ama mbuzi. Wale wengine wakiambiwa kuku ama mbuzi wanadhani kuwa ni ushirikina. Hapana, kafara inatolewa, na tutakuja kuwafahamisha watu somo la kafara. Na kafara ziko nyingi ndani ya Qur'ani. Anaweza kuchinjwa jogoo, anaweza kuchinjwa mbuzi, isipokuwa asichinjwe kwa kafara ya mizimu au ushirikina. Sasa baada ya hayo niingie katika ndoa, na nitasimama katika kipengele kidogo sana cha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Sifa ya kwanza akasema lijamaliha, anaolewa kwa uzuri wake. Tutafafanua uzuri ni nini. Walinasabiha, na pia anaolewa kwa nasaba yake, pia tutafahamisha nasaba ni nini. Walimaliha, pia kwa mali yake mwanamke anaolewa, na pia anaolewa kwa dini yake, mwanamke mcha Mungu. Na huyu ndiye Mtume amempendekeza. Wazungu walipopata habari hii wakasema ni lazima tuifanyie kazi hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tofauti na sisi Waislamu wengi, unasikia hadithi inaingilia kulia inatoka kushoto. Wao walipoisoma hii hadithi wakaweka katika maneno ya Kiingereza katika mfumo wa alphabet. Wakasema maneno aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sahihi, ila sisi nasi tutatia maneno yetu ili watu waweze kutambaa na maneno hayo. Wao wakasema if you want to marry, unapotaka kuoa, follow me please, nifate sasa. First of all, cha kwanza kabisa unapotaka kuoa, hii tunakwenda nayo kuanzia A mpaka Z. Wakasema you must be looking at age. A, lazima uangalie alama ya umri unayemuoa. Usije kuwa una miaka 18 ukaenda kuoa mwanamke wa miaka 55, pamoja na kuwa sheria inaruhusu, lakini utakwenda leta mambo mengine. We bado kijana mdogo, ndo kwanza mature stage. Huyu kishachoka, utakwenda kuitaka kazi ambayo yeye hawezi, muda wake umepita. Kwa hiyo ndoa hiyo haiwezi ikadumu. La pili, wakaweka herufi B, wakasema mwanamke anaolewa kwa kuwa yeye ni beautiful. Kasema kule Mtume lijamaliha, kwa uzuri wake huyo mwanamke ndo ataolewa. Kwani kuna mwanamke mbaya? Hebu tuwasikilize Waingereza, tutarudi kwa Mtume baadaye. Waingereza wanasema the beautiful one in still yet not yet born. Mzuri ni mmoja tu, lakini bado hajazaliwa. Ikiwa wewe unapenda wanawake weupe, wenzako hawapendi, ndo tofauti hiyo. Ikiwa unapenda wanawake warefu, wenzako wanapenda wafupi. Ukiwa unapenda wanawake wanene, wenzako wanapenda wembamba. Ikiwa unapenda wanawake weusi, wenzako wanapenda wanawake weupe. Lakini sikwambii bwana, kuna watu wanapenda wanawake wenye midomo mikubwa, wengine wanapenda wanawake wenye midomo midogo, wengine wanapenda wanawake wenye macho madogo, Wengine wanapenda wanawake wenye macho makubwa. Kwa hiyo yule ambaye wewe utampenda, huyo ndo mzuri kwako wewe. Wangapi wameoa wenye kengeza, na kila wanapoambiwa mwanamke yule anakengeza, naambia hilo kengeza unaliona wewe maalim, mimi silioni hilo kengeza. Sasa Mtume anasema mwanamke aolewe kwa uzuri wake. Waingereza wanasema mwanamke aolewe kwa uzuri wake, wakaendeleza mbele kidogo kwa kusema kwamba hakuna mwanamke mbaya. Akiwa mwanamke ni mfupi sana, watu ndo wanataka au wanawake wafupi. Kwanza wakorofi. Kwa hiyo na yeye anataka mwanamke mkorofi, basi anakwenda kuwavaa. Warefu wana majivuno, na hao wana sifa zao. Inshallah siku yake tutaeleza. Tuendelee na herufi C. A, B, C. C ni criteria. Tabia ya huyo mwanamke unayokwenda kumuoa lazima ufanye uchunguzi kwanza. Anaweza kuwa mchonganishi, anaweza kuwa mwanamke huyo ni fitna, anaweza kuwa mwanamke huyo ni mcha Mungu, anaweza kuwa mpole, anaweza kuwa ni mwenye huruma, anaweza kuwa ni mwenye matusi. Sasa ni lazima uchunguze kwanza, ufanye uchunguzi, na ikiwezekana fanya feasibility studies. Nenda mpaka katika maeneo ya kwao, waulize vijana wa pale, huyu binti namna gani, vipi mambo yake. Sasa ukiambiwa huyo mtu kama nyoka, alafu we ukaenda kumuoa Jumamosi akikwambia tutoke, usiache kutoka, toka naye, kwa sababu umetafuta mwenyewe. Wakilanga haliliwi maalim, umeyataka mwenyewe. Kwa hiyo tabia ya mwanamke, na hii pia ninaposema habari ya wanawake, wanaume kwa wanawake na wanawake waangalie wanaume. Ndiyo maana katika ndoa kuna mambo matano muhimu. Baada ya mahari, anatakiwa wawepo mashahidi wawili, shahidaini adilaini, tena waadilifu, waungwana, wakazi wa mji, wacha Mungu. Sisi shahidi anaweza akaokotwa tu, akaokotwa, bana nani umeshakuwa shahidi, kalewa kabla hajashahidilia. Lakini awepo zauju, muoaji, zaujati, muolewaji. Lakini kuna kitu kinaitwa ijaba wa kabuli au sigha. Mwanamke akikataa kule uwani, hata kama alilazimishwa na baba yake na mama yake, akiulizwa umekubali kuolewa na fulani, akasema sitaki, ndoa imeharibika, hamna ndoa. Shekhe anatoka anakuja kuwaambia waumini, leteni wali watu wale, bibi harusi kakataa kuolewa. Awe na sababu za msingi za kisheria. Kwa hiyo ninaposema wanaume ni pamoja na wanawake. Tunakwenda katika herufi ya tatu, D, disease. Kataja Mtume karne ya 7. Leo dunia ndio inakuja kustuka. Karne ya 21, karne ya 20. Tazama karne ngapi zimepita, miaka maelfu mangapi. Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema muangalie nasaba. Nasaba ndo disease yenyewe. Ikiwa nyumba ile wana ukoma, ukienda kuoa au ukiolewa lazima utazaa watoto wana ukoma. Ikiwa nyumba ile wana wazimu, basi hakika utazaa watoto wana wazimu. Sasa usije kupiga kelele, umu wehu wametoka wapi? Umekwenda kuwatafuta mwenyewe shekhe. Lakini pia kuna nyumba ya ugomvi, dada mgomvi, kaka mgomvi, kila siku polisi, kila siku mahakamani. Kwa hiyo kama hujafikishwa polisi na kama hujafikishwa mahakamani, kaoe hiyo nyumba, utaona habari yake. Inawezekana hiyo hiyo siku ya ndoa zikapigwa na baba harusi wakataka wakujaribu, ukapigwa ukaenda polisi, badala ya furaha ikawa karaha. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye wazungu wanachukua vitu kutoka kwake, sisi tumekaa tu hivi hivi. Lakini F ni family. Angalia familia unayokwenda kuoa.
Tutapiga mifano ya watu kwa sababu ya wema. Si vizuri kuwataja watu tena wakubwa, lakini kwa sababu hili jambo ni la kheri, hakuna tabu. Unaonaje ukienda kuposa kwa Sheikh Ali Hassan Mwinyi? Kwanza mle ndani asiyesoma ana degree. Huyo ndo anaambiwa huyu hakusoma vizuri, huyu ana degree. Wewe unakwenda kwenye nyumba ambayo msomi wao mkubwa kuliko wote darasa la 7, wengine aliishia la 5 akapewa mimba, wengine aliishia la 4 akaenda kuuza karanga. Hakuna aliyemaliza la 7 isipokuwa mmoja, ndo mfalme katika nyumba. Unakwenda kuoa nyumba hiyo, watoto wako hawatosoma kwa sababu watakuwa wanapiga mifano ya shangazi zao na wajomba zao. Mbona mjomba nini hii ya kusoma, lakini maisha yanakwenda na yuko vizuri. Maisha ni jambo lingine, riziki ni jambo lingine, na ilmu ni jambo lingine. Lakini alau walau unaweza kuja kutoa watu mle wakawa mfano wao, hata awe mwenyekiti wa mtaa, awe diwani, awe rais, awe anatokana na mgongo wa pale ulipokwenda kuolea. Ukienda kuoa kwa tajiri, ukizaa watoto mmoja atatoka tajiri tu. Unakwenda oa nyumba nzima maskini. Basi kugawa ni kwake Mwenyezi Mungu, lakini jiandae kuupokea umaskini, kwa sababu kila atakayeugua unaletewa wewe, kila alofukuzwa shule unaletewa wewe, kila ambaye kakamatwa yuko polisi unaletewa wewe. Hata kama ulikuwa na mali zitakwisha kwa umaskini wao. Lakini twende katika herufi inayofuata, E, education. Na kwa leo tutakomea kwenye education. Darsa hizi zinaendelea. Elimu. Wanawake waliosoma ni vema wakaolewa na wanaume waliosoma, kwa sababu wataelewana, pamoja na kuwa tabia haina dawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema likulli da'i dawa'u walakin khuluqi su'i laysa lahu dawa. Kila ugonjwa una dawa yake, tabia mbaya peke yake ndo haina dawa. Takupeni kisa kimoja cha mwanamke mmoja alifukuzwa na mmewe huku kwetu bara huku. Sisi huku kwetu akichinjwa kuku, firigisi na maini ni lazima apewe baba mwenye nyumba. Ndo utaratibu wetu, kama ilivyo pwani. Ukipikwa wali basi ule utandu na ukoko anapewa baba mwenye nyumba. Ndo tunu ya watu wa pwani. Sasa na sisi watu wa bara, firigisi haiwezi kupelekwa mahala pangine, ni kwa baba mwenye nyumba. Na hata kama ni mtoto wake, bakuli la mboga likifika, ukitoa firigisi anakuambia rudisha. Umekuwa mwenye nyumba we. Kaolewa binti, kumbe kule kwao alikuwa na mchezo wa kuiba firigisi na maini. Mme kaleta kuku, ye kapika kama kawaida, kadokoa zile kama alivyozoea kwao. Mme kakataa kula. Vipi? Anasema mahaba sijayaona hapa ya mke na mume. Akaambia mahaba ndo nini? Akaambia firigisi iko wapi? Kainama chini. Maini yako wapi? Basi ilikwenda ikawa ugomvi mkubwa mpaka yule bwana maini. Sasa ni lazima uchunge vitu hivyo. H tumesema ni history. Lazima uangalie historia ya unakokwenda kuolea au unakokwenda kuolewa. Hawa watu wana historia gani? Toka babu yake wakati wa Ujerumani wao ni watawala. Ukienda kuoa katika nyumba hiyo lazima atatoka mtoto mtawala. Hawa toka wakati wa Mwingereza, toka babu wa babu wao ni wizi. Lazima utatoa watoto wizi as much as possible. Kwa hiyo panataka tahadhari sana. Hawa ni wazungu wamejaribu kuifafanua hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekwenda mpaka zedi. Mimi nakomea katika herufi ya H ili kuweza kuweka nafasi ya baadaye. Jambo kubwa ambalo ninawahusia Waislamu wote, kutokudharauliana. Mtu yoyote asimdharau mtu mwingine kwa lolote, kwa sababu katika kudharauliana kunaleta mabalaa. Na we kama unajua hili, wenzako wanajua lile.
Kwa hiyo unapopokea mawaidha kama haya au maneno kama haya, haipendezi, na inapendeza kama kutakuwa na makosa umuulize msemaji. Unaweza ukarukia bahari si yako, we ukadhani kakosea, lakini msemaji akiwa kakosea, akiwa mcha Mungu, kukubali kosa ndo Mwenyezi Mungu atatutia peponi kwa hilo tu. Kukubali kwamba tumemkosea Mungu, sasa itakuwa mtu bwana. Wallahi mimi nikikosea nakwambia hapo hapo, naam, hapo nilikosea, rekebisha. Lakini siku hizi imekuwa ajabu, kumekuwa na walimu wa kukosoa tu, kufundisha wafundishi, ndoa zinayumba, talaka zimetawala, mirathi, watu mpaka hivi wana miaka 20 mirathi haijagawanywa mpaka wanakufa, na watoto wanakufa, wanakuja kurithi wajukuu. Watu hawasimami, hawatoi istimbati zao. Kazi kubwa hajui yule kasoma wapi, vile ndo kasema nini. Jamani, katika Qur'ani mpaka akili ya binadamu inatakiwa ifanye kazi. Hapa ndo tunaleta kizaazaa sasa. Mabingwa wa kukosoa haraka, masikio yamesimama wima. Nisikilize uzuri. Kwa nini akili anathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuja kumalizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akili inaweza kufanya kazi katika dini na hilo jambo likawa sawa. Alipoumbwa Adam, akatoka Hawa katika ubavu wa Adam, wakazalika watoto wawili, Kabil na Habil. Wakazalika mapacha wawili wa kike. Wakaambiwa hawa mapacha, wa asubuhi amuoe wa jioni, wa jioni amuoe wa asubuhi. Hapo ndio ulikuwa mwanzo wa tamaa, hapo ndio ulikuwa mwanzo wa fitna, hapo ndio ulikuwa mwanzo wa mauaji. Huyu bwana aliyezaliwa asubuhi akamuona dada yake ni mzuri sana, hawezi akamuoa dada yake aliyoolewa aliyezaliwa jioni ambaye ni Kabil. Akaambia, bwana, mimi sikubali, mimi nitamuoa mwenyewe huyu. Kama nilivyowaambia, the beautiful one is still yet not yet born. Mzuri mmoja tu shekhe. Wengine wanapenda mwanya tu. Si unamwona yule alipenda miguu tu, Kiare Sispa. Aliona miguu tu airport akapenda. Basi kuna wanawake wanapendwa kwa nywele tu. Ndio maana zinauzwa mpaka milioni. Mtu ananunua ili apendwe. Sasa ajabu, we una kipilipili, unahangaikia nini? Usiku utalala nayo hayo manywele? Ukiyaweka pembeni basi umeshaonekana. Kwa hiyo Kabil kwa haraka haraka, sio mada yake hii. Tunaonyesha tu kwamba akili inatumika. Lakini akili ikitumika isivunje aya ya Qur'ani wala hadithi ya Mtume. Basi Kabili akaona hamna dawa nyingine yoyote, huyu ni kumuua. Haijajulikana kufa wala Mungu hajaelekeza mtu anauawa namna gani. Yule akatumia akili yake tu, kwani nikichukua jiwe nikamponda nalo huyu hawezi kufa? Au nikachukua jiti nikampiga nalo? Hajafundishwa na mtu, akili yake na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nguvu ya Mungu ikaingia ili watu wapate somo la akili. Basi alipofanya vile, yule ndugu yake akafa, lakini kuzika hajui. Sasa atafanyaje? Kupeleka taarifa kule nimeua, anashindwa, cha kufanya hana. Ndo Qur'ani inasema fabaatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akateremsha kunguru wawili, wakapigana wale haraka haraka, wakapigana wale, mmoja akamuua mwenzie. Baada ya kumuua yule mwenzie, akawa anachimba shimo mbele ya Kabil. Baadaye akamtia yule kunguru mwenzake katika shimo, akaanza kumfukia. Ndipo aliposikika Kabil akilalamika, ya wailata, kama sikusahau, ajaztu an akuna mithla hadha alghurab. Inakwenda mbele huko, kaifa sauari at akhi. Sijaihifadhi vizuri hiyo, lakini kama umehifadhi wala hakuna haja ya kuniandikia kwenye comment.
Kwamba mbona ukumaliza, maliza wewe, hii dini yetu sio yangu. Kwa hiyo alipomfukia, baada ya kumfukia yule akaona kumbe na mimi naweza kufanya hivyo. Ndo mwanzo wa watu kuzikana. Mwalimu kunguru, lakini mwalimu wa kibinadamu ni nini? Akili. Akili ya Habil ikaiga mfano wa wale kunguru. Twende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamtuma Muadh ibn Jabali Liyaman akakusanye zaka, anamwambia akakusanye zaka kiasi kadha wa kadha, kiasi kadha wa kadha. Akasema ya Rasulullah, ikiwa kinyume cha hivyo? Akamwambia tumia akili yako. Akasema nikitumia akili yangu je nikikosea? Akaambia mimi ndo nimekwambia. Kwa hiyo ile fursa ikatolewa kwa Muadhi. Lakini hii katika wale watu waliosoma kuna mambo ya khasu na ammu, iko siku yake tutapiga mambo ya balagha balagha, mambo ya kimaani maani, mambo ya kimantiki mantiki, mambo ya kiswarfa swarfa. Umeona bwana, mambo ya kiusuli alfiqhi. Tutakwenda na darsa zote hizo biidhnillah. Alalakali sisi wengine hatukwenda Arabuni. Mimi nimesomea chini ya mwembe, lakini ilikuwa tabia yangu kila anayetoka kusoma nje na kwenda kusoma kwake. Umeona kazi hiyo? Tofauti yetu ni vyeti, mimi sina. Mimi nimesoma kizamani na nikapata bahati moja nikafundishwa na viumbe pia. Ilmu nyingine hiyo. Kama wanavyojieleza wenyewe kule katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamtaja yule kiumbe afritu minal jini alivyosema anaweza kuleta ile nani ya Bilqisi, tunadokoa dokoa, akasimamishwa mtu tu katika watu. Sasa yale mailmu mengine yapo alhamdulillah, kwa kadiri alivyotujalia Mungu. Anayejua duniani hamna, wanaojitahidi tu, wala asije mtu akasema najua. Kikumbuke kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam na Al-Khidri, mpaka Musa akasalenda. Kikumbuke kisa cha huyu jini, tutakuja kuvitoa baadaye. Kwa hiyo ndugu watazamaji, leo tumeona darsa hiyo tuilete kwenu. Asikudanganye mtu, kilichokatazwa ni ushirikina. Mtu kuoga dawa haijakatazwa katika Qur'ani. Ziko dawa za kuoga, ziko dawa za kunywa, ziko dawa za kupaka. Hakuna makatazo, madhali ni dawa. Sasa na sisi Wanyamwezi huku ndo mabingwa bwana wa hizo dawa. Anakoshwa mtu siku 7, akisimama kati ya watu 90, akatakiwa mtu mmoja, anachaguliwa yeye. Believe it or not, if you want to believe, come Tabora or send your message. Lakini kama hutaki, nani atakulazimisha mahali? Utaambiwa haram haram haramu, watoto wanaozea ndani kwa kuoga dawa tu, kwa kunywa dawa tu. Waislamu tutakuwa tumechelewa kiasi gani? Sasa endapo utakuwa una dharura kama hizo, dawa nimefundisha, na hizi dawa ninafundisha nyinyi mnaopokea mnatakiwa kutoa swadaka, sio unapokea tu unakwenda fanyia kazi. Ndio nimewaambia kila kazi ina utaratibu wake. Kuna kazi zinataka utoe sadaka, na sadaka ziko za aina. Kuna sadaka zinatakiwa uwape wasioona, kuna sadaka unatakiwa uwape mayatima, kuna sadaka unatakiwa uwape mabubu. Kwa mfano, una mwanamke anasema sana, iko dua unapewa. Au mwanaume anasema sana, kila akiingia anakufokea, iko habari unapewa. Summun bukmun umyun fahum la yarjiuna. Anakuwa bubu kabisa akifika kwako, kila ukimwambia sasa ndio, ndio. Wala si uchawi bwana, ni katika kutengeneza majumba. Sasa Waislamu tumeharibikiwa, watoto wanaozea majumbani. Nafasi ndo hizi zitumieni. Sisi wengine alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu kwa mambo matatu, nikupeni faida na ndio mwisho wangu kwa leo. Mwenyezi Mungu anasema wahurumieni watu wanaopoteza mambo matatu wakapatwa na matatu. Mimi namshukuru Mungu ananipenda sana. Cha kwanza, mimi nilikuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Chemchem Tabora mjini, downtown ndio Tabora hiyo. Lakini Mungu akaniondoshea nikaondoka, sio diwani, naitwa ex diwani.
Lakini la pili, nilifanya biashara mpaka nje za nchi nikiwa na fedha za kutosha. Mwenyezi Mungu akaninyang'anya. Sasa sina fedha, lakini za kula ninazo. Sio fedha zile unazozijua wewe za mo za nani za Bakhresa, mimi sina hizo, lakini 500 ya bamia yangu Mwenyezi Mungu ananipa, alhamdulillah, nashukuru. Lakini la tatu, kukimbiwa na jamaa. Ukishakuwa sio mheshimiwa wanakukimbia, huna hela wanakukimbia. Katika yale matatu Mwenyezi Mungu akanipiga mtihani wa ugonjwa wa sukari. Kama sikuzijua hizi dawa ningelikuwa na hali mbaya zaidi, lakini alhamdulillah dawa ya sukari tunazo na tunawasaidia watu. Ila nitakupeni jambo moja muelewe. Waswahili wana mambo, wanasema mganga hajigangi. Hizo dawa za sukari ninazowapa watu, kila ninayempa alhamdulillah, mimi nikinywa sukari inapanda mara mbili yake. Nimekubaliana na neno mganga hajigangi. Kwa hiyo nakunywa zinanisaidia tu. Kwa hiyo angalia, Mungu amenitoa kwenye ufalme, kaja kanitoa kwenye mali, kaja kanipiga ugonjwa. Nasema alhamdulillahi ala kulli hali, wa na'udhu bika min kulli sharri wa nastaghfiruka min kulli dhanbi. Allahumma ya man nuri fi nurihi wa man sirri fi sirihi ahfadhni an a'yuni nadhirina wa qulubal hasidina wal ba'idhina kama hafadhtahu ruhu fil jasad innaka ala kulli shay'in qadir. Sadaka zenu zinahitajika. Namba hapo inayopita ni ya mkurugenzi wangu. Sadaka mnaweza kuzituma huko, pia mnaweza mkaleta sadaka kwangu msemaji, na shekhe amesema ataweka namba yangu pale ambayo ya Voda ni 0754 33 10 85 kwa maswali, ushauri na nasaha. Alhamdulillah. Baada ya kusema hayo, wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.